Katika tetesi, maisha ya tetesi atawavuruga kwa kiasi kikubwa sana.
Mbali na kufungwa na Yanga kama ambavyo amezungumza hapa Kelvin Lyamuya, nadhani pia Fadlu Davids hajapewa kile ambacho alikuwa anakihitaji kwa wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club,
By the way, yeah, kuna gap kati ya Simba na Yanga in terms of kuandaa kikosi.
na hata yeye mwenyewe mara kadhaa amekuwa akizungumza akiweka wazi hilo.
Yes. Yaani kuna wakati unaweza kumwambia mwalimu huwezi, lakini je, umempa nyenzo za kupambana na adui yake? Isije kawa kwamba jambazi anakuja na SMG alafu mlinzi ana kirungu au mlinzi ana shotgun. Sio, unaelewa vizuri. Automatically jambazi atafanikiwa kwa sababu ya silaha alionayo, kwamba ana silaha bora kuliko anayelinda. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo Yanga hashindi mechi 6 mfululizo kwa bahati mbaya. Yanga ameonyesha kabisa kwamba ana kikosi kizuri, lakini pia zamani kulikuwa kuna tabia unasajili mchezaji leo asipokupa matokeo unamfukuza. Sasa hivi Yanga hawasajili mchezaji kwa matumizi ya msimu unaofuata. Wanamwangalia kwenye msimu unaofuata kama anastahili kubaki. Nitakutolea tu mfano mwepesi. Yanga bodi yao au uongozi wao upo tokea 2021. Hakuna mvurugano wowote ambao unatokea. Kuna uwezekano wanapishana humo ndani, lakini hizo kelele huzisikii nje. Maana yake malengo ambayo walijiwekea tokea 2021 wanayatimiza mpaka leo. Maana yake ni rahisi kutengeneza malengo ukayasimamia kama upo kwenye sehemu ya kuyatekeleza yale malengo. Lakini ukienda kwa upande wa Simba, bodi ya ligi, bodi ya wakurugenzi imekuwa ni chombo kinachobadilika kila siku. Sijui kanaeleweka vizuri. Yaani wale ndio wanaokaa wanajadili mipango ya timu, lakini kila mwaka kuna mabadiliko yanatokea. Sasa ukiwa ni kila siku kuna mabadiliko yanatokea, maana yake hakutakuwa na maendelezo, kutakosekana mwendelezo kwenye output, sasa kwenye usajili. Maana yake kama mlikuwa mna project ya kuanza na vijana, akaja mtu mwingine atakuja na wazo la kutaka kuchukua kombe, atakuja na wazo jingine tena jipya. Na hili hapo utaiona kipindi Babra yupo walichukua vijana wengi sana. Kama nakumbuka Sako alikuwa ni aina ya wachezaji ambao walisajiliwa, walichukua yes, nakumbuka vijana walikuja wengi sana.
John Kanyoni
Lengo lao lilikuwa kwamba waandae project ya Simba kuja kutisha baadaye. Baada ya uongozi wa kina Babra kuondoka, walikuja watu wengine tena wakaja tofauti, wakaanza kusajili kina Jobe. Sio, naelewa vizuri?
kwa ajili ya kupambania ubingwa kwa haraka.
Yes. Exactly. Sasa hakuna kitu kibaya kama bodi ya wakurugenzi ikiwa inabadilika badilika. Maana yake pia hata malengo ya klabu yanakuwa yanabadilika badilika, tofauti na mpinzani wako ambaye malengo yake hayabadiliki badilika. Anachokifanya sasa hivi Yanga ni usajili ambao unalenga miaka miwili mitatu mbele. Leo hii Aziza Andabwile tunamsifia amecheza vizuri kwenye Kariakoo Derby. Huu ni msimu wake wa pili, sijui wa tatu akiwa na Yanga. Alikuwa anakaa kila siku mkeka, maana yake alisajiliwa na Yanga alikuwa anajua kwamba ana kitu, lakini wakawa wanamwacha bench. Anazoea pressure ya timu, anakuwa ni sehemu ya timu. Kesho unavyompatia mechi acheze, anakuwa hana pressure yoyote.
Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka tu unieleze pengine kile ambacho alikuwa akizungumza sana Mwalimu Fadlu Davids baada ya usajili kukamilika. Alizungumza sana kuhusu X Factor players kwenye timu yake. Alizungumza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini baadaye akaja kuzungumza kwamba tunao, nimepata sasa wale X Factor player wapo, wakati hakuna mchezaji yote ambaye alisajiliwa baada ya ile kauli yake. Si ndivyo? Tukubaliane kwanza kwamba alizungumza hivi.
Kwanza sehemu ambayo mara nyingi wanatofautiana labda na Mwalimu Fadlu ni namna ambavyo yeye ana term X factor.
Basi subiri twende.